الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, hakika nyinyi mumekuwa kupitia kwa wao na kielelezo chema kwa yule ambaye anamtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waman yatawalla, na yoyote atakayetoa mgongo, fa inna Allaha huwa al-ghaniyul hamid, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri mwenye kusifika kwa sifa njema zote. Leo biidhnillahi alkarim tutakuwa na sifa au jina lengine la Mwenyezi Mungu ambalo limetajwa katika aya hii ambalo ni Al-Hamid. Kwa hivyo maudhui yetu ya leo ni jina la Mwenyezi Mungu Al-Hamid. Jina la Mwenyezi Mungu Al-Hamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu akisema, waman yatawalla, na yoyote atakayetoa mgongo akaacha kuiga mila ya Ibrahim na watu walokuwa na Ibrahim, basi huyo ni yule ambaye ajue kuwa Mungu amejitosha na yeye, na Mwenyezi Mungu pia ni msifika kwa sifa zake kamilifu, hatopungukiwa na kitu la mtu ataacha yale maamrisho aliyoamrisha Mungu kuwa watu wachukue kwa hao waliotangulia kielelezo chema. Alhamd au Alhamid, sifa hii na jina hili Alhamid, warada ismuhu subhanahu wa ta'ala, limekuja jina lake Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka Alhamid fil Qur'ani Karim, limekuja katika Qur'ani takatifu fi 17 marra, mara 17. Neno Alhamid limekuja mara 17. Jaa fi baadhiha mufrada, limekuja katika baadhi ya aya likija kwa umoja, ka kaulihi ta'ala, kama neno lake aliyetukuka pindi aliposema wahudu ila Wahudu ila at-tayyib wahudu ila siratil hamid. Akasema tena Mwenyezi Mungu baada ya kutaja haya ndani ya Suratul Hajj aya ya 23, akataja tena likija jina hili limeshikana na majina mengine, min asmaihi, miongoni mwa majina yake Mwenyezi Mungu alhusna, yaliyo mazuri. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, rahmatullahi wa barakatuh, rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, alaikum, juu yenu, ahlul bait, enyi ahlul bait. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, hamidun, ni mwenye kusifika kwa sifa zote zilizo njema, majidun, mwenye kutukuka. Kwa hivyo hapa limekuja neno hili likiwa makrunan, limeshikana na sifa nyingine. Ni hiyo ni Suratu Hud aya ya 73, na ikaja tena katika kauli nyingine ndani ya aya Mwenyezi Mungu akisema tanzilun min hakimin hamid. Suratu Fussilat imetaja tanzilun, hiyo Qur'ani ni uteremsho, min hakim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Hakim, Hamid, aliyesifika kwa sifa zote njema. Na ikaja tena Mwenyezi Mungu akisema ya kuwa wa huwal waliyul hamid, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye walii, mtawala wa mambo yetu, alhamid, aliyesifika. Ni Suratu Shura aya ya 28. Na akasema tena ndani ya Suratul Buruj, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, wala hawakuadhibiwa hawa watu wale waliomwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa jambo hili tu, illa an yu'minu, isipokuwa ni kwamba wao wamemwamini billahi, Mwenyezi Mungu al-Aziz, aliyemshindi, al-Hamidi, mwenye kusifika kwa sifa zote njema. Hii ni Suratul Buruj aya ya 8. Sasa maana ya neno hili Alhamid, baada ya kutaja kuwa imekuja sehemu tofauti, Alhamid naqidhu adham, ni kinyume na ni neno lenye kutambua kuhusu matukano au lawama. Maana ya Hamid ni msifika, mwenye kusifiwa kwa sifa njema zote, bimaana anna Allah laysa lahu dhammun, ya kuwa Mwenyezi Mungu hana matukano, hana matukano. Na wale ambao wanambandika Mwenyezi Mungu matukano ni kwamba wao wenyewe hawaelewi. Ndipo sisi Waislamu Mwenyezi Mungu akatuambia tusiwatukane wasoelewa na wasomuelewa Mungu, kwani tukiwatukana wale ambao hawamuelewi Mungu watamtukana Mungu kiuadui na kwa kukosa elimu. Mwenyezi Mungu asema kutuambia sisi Waislamu, wala tasubbu alladhina, wala musiwatukane wale ambao yad'una, wanamuomba, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yeyote unayemuona katika huu ulimwengu anaabudu kengine kisichokuwa Mwenyezi Mungu, usimtukane. Hasa tena ukimtukana kwa dini yake, yeye moja kwa moja ataruka amtukane Mungu. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, la tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, msiwatukane ambao Wanamwabudu na kumlingania asiyekuwa Mwenyezi Mungu, watakuja kumtukana Mungu kwa uadui na kutojua. Manake lao wangelikuwa wanaufahamu wa kutosha, basi hawangalikwenda kuabudu viumbe mfano wao, hawangalikwenda kuabudu vilivyoumbwa kama wao. Ni kwamba wamekosa ufahamu wa kumfahamu Mungu, wamenyimwa nuru ya hidaya. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kunyimwa nuru ya hidaya. Naam, haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ametuzungumzia sisi ili tujue wakati tunajadiliana na wasokuwa na dini, wasokuwa Waislamu, tusiwatukane, kwa sababu yeye ukimtukana hatakutukana wewe. Tamkimbilia Mungu kumtukana, atamkimbilia mtume kumtukana. Pelelezeni mara nyingi, ukimtukana asiyekuwa na dini hatakutukana wewe, yeye atakimbilia kumtukana Mungu. Na ukimtukania dini yake, basi itakuwa ndio rahisi sana yeye kumtukana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia, kwa hivyo tutahadharini tukijadiliana nao. Walhamdu, na neno hamd, aamu wa asdaqu fi thanai, ni neno liloenea zaidi na linalosadikisha zaidi katika kusifu. Katika kusifu ni neno lililoenea zaidi. Alal mahmudi, kwa yule ambaye anashukuriwa na kusifiwa. Minal madhi, kuliko kutumia neno madhi. Unaposema hamada fulan fulana au hamada fulanu rabbahu, fulani amemuhimidi Mola wake, ina maana amefika upeo wa kumsifu Mola wake, kuliko kusema madaha fulanu rabbahu, fulani amemsifu Mola wake. Ni tofauti kusema madaha wa hamada. Ukisema hamada, ina maana huyu amefikia upeo na akakusanya sifa zote kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno dogo tu unaposema alhamdulillah, tutaona huko mwisho inavyoeleza na thamani ya neno hili. Nasema ikhbaru an mahasini almahmudi ma'a hubbihi wa ijlalihi. Mtu anaposema alhamdulillah, mtu huyu huwa amefikia kueleza mazuri ya mwenye kusifiwa, mazuri ya mwenye kuhimidiwa, maa hubbihi, pamoja na hivyo akawa yuwampenda yule anayemsifu. Kwa hivyo kuna tofauti kwa mtu kuwa ametumia neno madaha fulanun fulana, fulani amemsifu fulani, bimaana ya kuwa yawezekana ukawa wamsifu mtu na hata humpendi, ukawa wamsifu mtu na hata humpendi. Na ndio wakati wake tulionao sasa, hasa kwa siku hizi. Wangapi wanaowasifu watu na ile hali hawawapendi, wakijua tu kuna dogodogo watalipata. Tuko na wewe, hakuna kama wewe hapa, wewe ndiye mwenyewe, wewe ndiye mstahiki, wewe ndiye mkweli, wewe ndiye mtetezi. Kumbe hakupendi hata kukuona, lakini akijua kuwa ukimwambia hivi basi kuna 200, kuna 500 atakuchomolea. Kwa hivyo neno madaha, lakini neno hamada anayelitumia huwa amelitumia kwa kusifu na kwa kupenda. Kwa hivyo wewe Unapomwambia Allah alhamdulillah, inamaanisha tasifuhu wa tuhibbuhu, unamsifu yeye na unampenda. Liangalie hili neno na tutaliona katika sura tofauti. Mwenyezi Mungu ameanzia alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna sura kadhaa zimekuja kwa uanzilishi wa neno alhamdulillah, sifa kubwa na jina kubwa ambalo Allah amelichagulia mwenyewe kuwa ni lake lenye kukamilisha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala kamilifu. Maanahu, maana yake neno alhamdu basi au alhamid fi haqqi llahi, katika haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka. Qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah. Ibn Jarir at-Tabari mwanachuoni wa tafsiri huyu amesema kuhusu maana ya neno hili, inda qaulihi, mbele ya neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa'lamu, na mujue, anna Allaha ghaniyun hamid, kwa Mwenyezi Mungu ni tajiri msifika aliyekamilika sifa. Yani anakusudia biqaulihi, kwa neno lake hamidun, kujiita hamid, annahu mahmudun, ya kuwa yeye Allah ni mwenye kuhimidiwa, mwenye kusifika, mwenye kusifiwa, mwenye kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Annahu mahmudun inda khalqihi, kwa viumbe wake, bima awwalahum, kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea wao, min ni'amihi, kutokana na neema zake. Sote tuna neema, fukara na tajiri, sote tuna neema. Hebu fikiria wewe uliyetoka nyumbani ukafika hapa, ikiwa si neema ya Mwenyezi Mungu ungefikaje? Umenyanyua miguu yako hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, umefika msikitini, bi ni'matillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Li'annahu razakaka arjula, kwa amekuruzuku miguu. Indaka rijlain, una miguu miwili umetembea nayo mpaka umefika hapa, yafaa useme alhamdulillah. Una akili yako ikakutuma, ondoka nyumbani ufike msikitini ukapate mawili matatu ambayo yatakusaidia katika ibada ya kumwabudu Mola wako. Alhamdulillah kwa kupewa akili, alhamdulillah kwa kupewa miguu, alhamdulillah kwa kupewa macho, alhamdulillah kwa kupewa mikono na vingi ulivyopewa. Ndipo wewe ukaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, indama tara almubtala, wakati utakapomuona mja aliyeonjwa na Mola wako, imma kanyimwa miguu, imma kanyimwa macho, imma kanyimwa mikono, au kapewa chochote ambacho ni upungufu na ni dhiki na ni kuwa na hali ya kuwa mlemavu, basi wewe useme nini? Neno la kwanza, alhamdulillahi alladhi afani fi mabtalaka. Shukrani za Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniafu mimi kwa hilo alilokuonja wewe. Ndio tukasema kila mmoja ana neema, ana neema ambayo afaa amshukuru Mola. Wewe angalia haya maneno, umuonapo mtu ambaye ni mlemavu ukawa umeyakumbuka maneno haya ya Bwana Mtume, Huwa umesema maneno makubwa na umetoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nakushukuru ambaye umenineemesha mimi na ukaniafu kwa lile ambalo umemuonja mwenzangu, umempa mtihani mwenzangu. Mimi umenipa miguu nikaja msikitini, mwenzangu mpaka abebwe aletwe msikitini. Mimi umenipa macho na iona barabara na kuja mpaka msikitini, mwenzangu mpaka ashikwe mkono aletwe msikitini, mwenzangu mpaka avukishwe barabara, mwenzangu mpaka afanywe hivi, mwenzangu mpaka afanywe hivi. Mimi niko mzima, alhamdulillahi alladhi afani fi mabtalak. Namshukuru Mungu ambaye ameniafu mimi kwa alichokuonja wewe uliyepewa ulemavu. Neno kubwa ndiyo akasema maneno haya kama huyu mwanachuoni Ibn Jariri Tabari, ya kuwa Mungu amestahiki kuhimidiwa na viumbe wake kwa yale ambayo amewapa wao kutokana na neema. Wabasata lahum, na akawakundulia wao, min fadlihi, fadla zake. Fadla chungu nzima Mwenyezi Mungu ametukundulia. Waqal Al-Khattabi, Al-Khattabi naye akasema maana ya neno Alhamid, huwa almahmudu alladhi, yeye ni mwenye kuhimidiwa ambaye, msifika ambaye anahimidiwa, istahaqqa alhamd, amestahiki kupewa himdi, amestahiki Allah kushukuriwa kwa himdi zote, biafalihi, kwa matendo yake. Matendo yake kwetu sisi ni mengi Allah ambayo ametufanyia. Allah ametupa ulinzi, Allah ametupa afya, Allah ametupa macho tukawa tunaona, Allah ametupa nguvu tukaweza kufanyia kazi, Allah ametupa akili tukaweza kufahamu na kufikiri na kuamua. Haya yote ni katika afalullah, matendo ya Mwenyezi Mungu. Alaina tafadhala Allahu alaina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta fadhila juu yetu, hapana budi tumshukuru, tuseme alhamdulillah, tumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fa'il, na neno hili alhamdu, neno hili alhamid limekuja kwa wizani wa fa'il. Katika upande wa sarfa ni wizani huu wa fa'il hamid. Wanaosoma sarfa wanajua kwamba fili hupimwa kwa vitengo fulani na auzani fulani. Kwa hivyo neno limetokana na hamd likaja katika fili hamada yahmadu, hamidun ismu fa'il, hao hamidun ismu tafdhil. Kisha neno hili hili kwa wizani huu limekuja hamid bimaana almaf'ul, yani mahmudun, ya kuwa Mwenyezi Mungu hamidun bimaana almahmudun, ni msifika mwenye kusifiwa, yani mstahiki kusifiwa. Wa huwa almahmudu alladhi istahaqqa alhamda biaf'alihi wa huwa fa'ilun bimaana almaf'ul. Wa huwa alladhi yuhmadu fi sirri, naye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye yuhmadu fi sarrai, husifiwa na kushukuriwa wakati wa furaha, wadharra, na wakati wa madhara, washidda, na wakati wa shida, watu wanamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati wa raha watu humuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu hakimun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni hakimun, la yajri fi af'alihi ghalatun, hakupiti katika matendo yake kuteleza, yani kuteleza kwenda kombo. Hakuna katika matendo ya Allah tendo lilokwenda kombo, hakuna tendo lilokwenda kombo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyepatikana na accident haikwenda kombo katika tendo la Allah. Aliyepewa kilema haikwenda kombo katika tendo la Allah. Aliyepewa mali Pia haikwenda kombo katika tendo la Allah, ni kwa hikma zake. Kwa nini huu kipindi hiki amempa kilema? Kwa nini huyu kipindi hiki kampa mali? Kwa nini huyu kipindi hiki kampa nguvu? Zote ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fi af'alihi laysa fihi ghalatun, katika matendo yake hakuna kwenda kombo. Wala yata'arradhuhu al-khata, wala matendo yake hayafikiwi na makosa. Fahuwa mahmudun ala kulli hal, basi yeye Mwenyezi Mungu ni msifika mwenye kuhimidiwa kwa kila hali. Ndipo Ibn Taymiyyah akasema naye, wa huwa alhamidu fa kullu hamdin waqi'un, yeye Mwenyezi Mungu mahmudun ni mwenye kusifiwa kwa kila hamdi, sifa zote na shukrani zote zinatuka kwake, yani shukrani, sifa njema zote zinatuka kwake. Au kana mafrudhan madal azmani, au ikawa lile tendo na ile sifa ameifaradhia kuwa jambo fulani litakuwa wakati fulani, tendo fulani litakuwa wakati fulani, basi Mwenyezi Mungu ni msifika kwa hilo tendo, japo kuwa zama zake hazijaja, na zama zake zikija hilo tendo, Allah subhanahu wa ta'ala atasifiwa. Mala alwujuda, Mwenyezi Mungu ameujaza ulimwengu na walimwengu, jami'ahu wa nadhirahu, wote na zote ambazo zipo katika ulimwengu, min ghairi ma ada wala husbani, ma udda wala husbani, pasina kuhisabika, yani huwezi kuzihisabu zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amestahiki kuhimidiwa nazo, wala wewe huwezi kupata hisabu yake. Wewe mwenyewe tu huwezi kupata hisabu ya neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Lao tutasema basi tujaribu kuhisabu neema moja anayostahiki Allah kuhimidiwa aliyokupa, ili ufanye hisabu kutoka alipokupa mpaka leo, huwezi kupata idadi ya hisabu ya neema hiyo. Lichunguze jicho, lichunguze jicho. Lau utaulizwa ni vingapi ulivyoviangalia kutoka upewe hilo jicho, nani aweze kusema ninaangalia vitu kadhaa? Tumekwenda mbali, tumesema kuanzia ulipopewa jicho. Lau tuseme tu kuanzia uandame mwezi wa Ramadhani mpaka siku ya leo, ni vingapi ulivyoviangalia? Unayo hesabu? Hesabu hunayo. Na tukatize tuvipunguze basi, tuseme kuanzia ingie Ramadhani, ni vingapi vilokufurahisha katika ulivyoviona? Waweza kuzipatia idadi? Huwezi. Kwa hivyo neema za Mwenyezi Mungu za kuhimidiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuwezi kuzipatia hesabu. Ndipo akasema maneno haya Ibn Taymiyyah, kisha akasema huwa ahluhu subhanahu bihamdihi, yeye Allah ni mstahiki wa hilo kwa sifa zake. Mwenyezi Mungu kwa sifa zake hizo ni mstahiki. Kullu lmahamidi wasfin dhil ihsani, sifa zote na himdi zote kwake Mwenyezi Mungu ni sifa mwenye ihsani. Wayaqulu Sheikh Saadi, Sheikh Saadi naye asema katika tafsiru Saadi, asema ya kuwa alhamidu, neno hili alhamid, fi dhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa asma'ihi, na majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa af'alihi, na matendo yake, yeye Allah ni hamid.
Mwenye kusifika katika sifa zake, mwenye kusifika katika majina yake, mwenye kusifika katika matendo yake. Falahu minal asma'i ahsanuha, ni yake yeye Allah kutokana na majina aliyonayo zuri zaidi ni Alhamid. Asema Sheikh Saadi ni Alhamid. Ama kubwa zaidi ni nini? Allah. Lakini katika kusifu uzuri ni nini? Alhamid. Wa min sifatihi akmalha, na katika sifa zake ni kamilifu. Neno Alhamid linaonyesha ukamilifu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min af'alihi, na katika matendo yake atammuha, ndiyo matendo yalotimia, wa ahsanuha, na yaliyokuwa mazuri zaidi. Fa inna af'alahu ta'ala, hakika matendo yake Mwenyezi Mungu aliyotukuka, dairatun baina alfadli wal adli, yanazunguka baina ya fadla na uadilifu. Na kwa kuwa yeye ni mahmudun, yani yeye ndiye mwenye kusifiwa kwa fadla zake na vile vile na ni mwenye kushukuriwa kwa uadilifu wake. Wayaqulu fi mautinin akhar, Sheikh Saadi anasema mahali pengine, wa huwa subhanahu hamidun min wajhain, Mwenyezi Mungu ni hamid kwa njia mbili, kutokana na njia mbili. Njia ya kwanza, anna jamia almakhluqat natiqatun bihamdihi, viumbe wote wanatemka alhamdulillah, wanatemka hili la kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili la kwanza, kwa kuwa Allah ni hamid, kwa sababu viumbe wote wanatemka hili, si wewe Muislamu peke yako, hata asiyekuwa Muislamu hulitemka hili. Fakullu hamdin waqa, himdi yoyote iliyotokea, min ahli samawati, kwa walio mbinguni, wal ardhi, na walio ardhini, al awwalina minhum, wa kwanza, wal akhirina, na wa mwisho. Wa kullu hamdin yaka, na kila hamdi itakayotokea, minhum, kutokana na wao walimwengu, fi dunya, duniani, au wanadamu au viumbe, fi dunya, duniani, wal akhira, na akhira. Wa kullu hamdin, na kila hamdi, lam yaka, ambayo haijatokea. Tumetangulia kusema kuna hamdi ambazo zishatokea, tushasema nini? Alhamdulillah, kwa mambo mazuri tuliyoyaona, na kuna mengine hayajatokea lakini ni mazuri, Allah ashayapitisha, yatafanyaje? Yatatokea kwa vipindi hivyo. Basi tuambia na himdi hizo pia ambazo hazijatokea na Allah ashapitisha kwamba haya mambo yatakuwa, na viumbe wakati huo watafanyaje? Watamuhimidi Mwenyezi Mungu. Bal kana mafrudhan, bali hayo ambayo yatatokea Mwenyezi Mungu ashafaradhia, ashapitisha kwamba yatatokea. Wa muqaddaran, na ni yenye kukadiriwa. Asema hinama tasalsalatil azman, wakati zama zitakapokuja. Watassalat, na vile vile al-awqat, ikafika wakati. Hamdan, wakati huo itakuwa ni himdi. Yamla'ul ujuda kulla, itakuwa ni himdi zinazojaza ulimwengu wote, yani ambayo tushamuhimidi Mwenyezi Mungu na ambayo tunaendelea kumhimidi Mwenyezi Mungu na ambayo yatakuja baadaye ahimidiwe Mwenyezi Mungu, tunaambiwa kuwa ni hamdan, ni himdi, ni sifa yamlaul wujuda, zinajaa katika ulimwengu kuonyesha kuwa Allahu huwa almahmud, kuonyesha kuwa Allah yeye ni mwenye kuhimidiwa. Fa innahu mustahiquhu min wujuhin, Kwa kuwa yeye Allah ni mstahiki wa hilo kwa njia tofauti. Allah ni mstahiki kwa hilo kuwa ni mwenye kupata hindi kwa njia tofauti. Njia gani? Njia mathalan, li'annahu khalaqa al-ibada, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu amewaumba waja. Waja walipoumbwa wakapewa akili, wakapewa viungo, kama alivyosema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala ili kuonyesha kuwa yeye ni mstahiki na anakuelekeza kuwa amekupa vitu ili ukumbuke wafaa kumuhimidi Allah na ushukuru Allah, amekwambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu mukiwa hamujui kitu, hamujui chochote, wala hamuna lugha yoyote. Na lugha ya kwanza unaotoka nayo ni lugha ya kilio, na uliendelea nayo kwa muda lugha hiyo ya kilio. Mtoto akizaliwa lugha yake ni gani anazungumza? Awe Mswahili, awe sijui Mwarabu, awe Mzungu, awe Mchina, awe nani, akitoka lugha yake ni ipi anayozungumza? Hana lugha isipokuwa lugha ya kilio. Na mashallah, Mwenyezi Mungu akajalia viumbe wanaojua kuitafsiri lugha ya kilio, kina mama wakaweza kuitafsiri lugha hii. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, mukawa hamujui kitu, hamuna lugha yoyote. Watoto mwalia, waumwa na tumbo walia, wasikia njaa walia, wasinzia walia. Nani anayetafsiri lugha? Mama. La ta'lamuna shay'an. Sasa Mwenyezi Mungu amzindusha mwanadamu ili aweze kumuhimidi. Amzindusha kivipi? Amweleza wajaala lakumus sam'a, na akawapa nyinyi masikizi, wal absara, akawapa na macho, wal afida, na mioyo. Qalilan ma tashkurun, lakini wachache sana wa kushukuru. Ukasema Mungu mimi amenipa akili, alhamdulillah, watani ilinde akili yangu. Nitailinda vipi akili yangu? Nitaipa masomo, nitasoma, niangalie yale ya manufaa, nijue kipi kizuri, kipi kibaya. Akili yangu sitaiharibu kwenda kuiharibu kwa bangi, sitakwenda kuitia miraa, sitakwenda kuitia unga, sitakwenda kuitia pombe, sendi kuivuruga akili yangu. Angalia Mwenyezi Mungu asema qalilan ma tashkurun, ni uchache mno mnavyoshukuru. Wajaala lakumus sam'a, akawapa masikizi, wal absara, na macho kuonea, ili muchukue elimu. Masikio musikilizie elimu, macho muangalie kile ambacho chafaa kusoma musome, muangalie malakut, vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba kwa nguvu zake, ili mupate elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tashkurun, ni uchache mno wa kushukuru nyinyi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanakwenda ziharibu kabisa akili. Wallahu almusta'an. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuomba msaada kwa hili. Vipi Allah kakupa akili safi, wewe ukenda ukaichafua kwa bangi, wewe ukenda ukaichafua kwa miraa, wewe ukenda ukaichafua kwa unga ulevi, si unga wa sima wala unga wa nini, wa ngano, Unga wa ulevi, kichafua akili kabisa. Umekosa shukrani. Alikupa akili ili usome, ili ufahamu, ili utambue lipi la kukufaa, lipi la kukudhuru, ili uongoze wenzako. Sasa umekuwa huongoki wewe, humuongozi mwenzako, wala huwezi kuongozeka. Ukishakuwa wazimu, nani atakuongoza? Nani atakuongoza? Utapewa elimu gani? Na akili haichukui kitu. Sasa ndio haya maneno wanaotuambia wanaviona. Wasifat, Allah subhanahu wa ta'ala na sifa alkamila, zilizokamilika ni zake. Kwa hivyo kitu cha kwanza ili tujue kuwa Allah anastahiki kuitwa Alhamid, kitu cha kwanza ni kwamba viumbe wote wana muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowapa. Fi dunya, walio duniani wanamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na akhera pia watu watamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho yaumul qiyama watu watamuhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila sifa ambayo Allah imekuwa kwake amestahiki kupewa, basi sisi ni lazima tuseme alhamdulillah. Hili ni la kwanza. La pili la kuwa Allah ni mstahiki wa kuitwa Alhamid, annahu yuhmadu ala ma lahu min alasma'il husna, huhimidiwa kwa kuwa anayo majina mazuri. Allah ana majina mengi, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Kisha Mtume akatuambia Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? Mangapi? 99. Mwenye kuyahifadhi Mwenyezi Mungu atamtia wapi? Peponi. Majina 99. Wewe kuwa bingwa uwavu, kuwa hodari uwavu, huwezi kupata sifa 99. Huwezi. Utaweza? Huwezi. Waangalie watu wana vipawa tofauti. Je, kuna mtu aliyefikia vipawa 50 na akapewa sifa zote hizo? Pengine una jina lako lilopewa na jina moja au mawili ya utani, pengine moja la sifa, moja la matusi. Ni hivyo. Ukija huku jamaa ukuita simba, ukaenda mtaa mwingine jamaa ukuita fisi. Hivi kweli kwa huku tukujua simba simba simba, kumbe simba wa kupapura watu, tia watu kabaki. Ukaenda mtaa mwingine jamaa ukuita fisi, kumbe muoga kama nini. Ukipigiwa mguu au wewe mwenyewe ukipiga mguu kwa nguvu wakimbia, wasema napigwa. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, hawezi kupata sifa zote, but Allah subhanahu wa ta'ala ni zake 99, na hakuna hata moja ambayo mtu aweza kuitia ila au akasema Mungu hii hana. Nasimame hodari yoyote atuambie mimi nina majina 50 tu, 50, na zote hizi sifa zangu nzuri, tena iwe sifa nzuri. Hawezi. Hebu ziangalie za Allah subhanahu wa ta'ala, zote ni nzuri, hazina upungufu. Alipokuambia ahad, mmoja, ni mmoja, ni mmoja kweli. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, hakuzaliwa, ni mmoja, hakuzaa. Wewe pengine mimi ninazaa. Sasa kuzaa kwako ndio umekuwa bora kumshinda Mungu? La, hujakuwa bora. Ndio umekuwa bingwa kumshinda Mungu? La, hujakuwa bingwa kumshinda Mungu. Au uko kuzaa ni uhodari wako? Au ulijua kuwa hii ya leo hii Ni goli. Ulijua kwa hii ndio goli? Wewe ni shahawa zilikujia ukastarehe, lakini hujui uhakika, je, hii ndiyo ya kupatikana mimba ama si ya kupatikana mimba? Hujui. Kwa hivyo aliyeyasimamia haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo Allah Alhamid ni msifika. Wanuuti aljalila, na sifa tukufu, aljamila, tena zilizo nzuri. Falahu kullu sifa kamal, basi yeye Allah ana sifa zote za ukamilifu. Ndipo akasema wal abd yahmadullah fi sarrai wa dharra, na mja humuhimidi Mwenyezi Mungu kwa furaha na madhara. Lianna fi'lahu subhanahu, kwa sababu tendo lake Mwenyezi Mungu kulluhu hikma, lote ni hikma, wa khair, na ni khair lilabdi, kwa mja. Ili uone kuwa tendo la Mwenyezi Mungu lote ni khairi, la madhara uliloliona ni madhara kwako, na la furaha uliloliona ni furaha, zote mbili ni khair. Chukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ikitokana na Abi Musa al-Ash'ari radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema qal, asema kuwa alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, idha mata waladul abd, anapokufa mwana wa mja fulani, kijana wa mtu anapokufa, qala Allah, Mwenyezi Mungu yuwasema taala aliyetukuka, limalaikatihi, kuwaambia malaika wake, qabadtum walada abdi, mumemkabidhi, mumemchukua, mushamfisha kijana wa mja wangu, mushatoa roho kijana wa mja wangu, mushamtoa roho jamani. Malaika fayaquluna, na wao husema naam, ndiyo Bwana Mungu, tushamtoa roho, tushamtukua kijana wake. Fayaqul, Mwenyezi Mungu hurudi akasema, qabadtum thamarata fuadihi, mumetukua tunda la kifua chake. Yani tunda la kifua ni mtoto wa mtu, mwanao ni tunda la kifua chako, ni tunda la roho yako. Sasa Mwenyezi Mungu awauliza malaika, mumechukua tunda la roho yake, tunda la moyo wake? Fayaquluna, malaika wanajibu naam, ndiyo tumechukua tunda la moyo wake. Naam. Basi baada ya kusema hivyo, fayaqul, basi Mungu naye husema madha qala abdi, kasema nini mja wangu mulipotukua tunda la moyo wake, yani mulipomtoa roho mwana wa huyu mja wangu, alisema nini huyu mja? Fayaqulun, malaika wasema kumwambia Mwenyezi Mungu, hamadaka, alikuhimidi wewe, wastarjaa, na akafanya istirjaa, akasema alhamdulillah, kisha akasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Haya ndiyo maneno aliyoyasema, ya Rabbi, ewe Mola. Fayaqulu Allah, basi Mwenyezi Mungu wakati huo baada ya kuisikia kauli hii kwa malaika wake kusema kuhusu mja wake, Mwenyezi Mungu husema ibnu, jengeni, liabdi, kumjengea mja wangu, beitan fil janna, nyumba katika pepo, wasammuhu, na muiite hiyo nyumba baital hamdi, nyumba ya hamdi. Niangalie neno alhamd, angalia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni alhamid. Kwa wewe kusema alhamdulillah, kwa Wa kuondokewa na kipenzi chako, mtu wako amekufa, Allah subhanahu wa ta'ala huwauliza malaika ili asikie vile ambavyo wewe umesema, na sio kwamba kitambo alikuwa hajui, bali ni tu ataka ile kusikia vile malaika watakavyozungumza. Mwenyezi Mungu alijua kitambo kwamba wewe ulizungumza, na ilikuwa ataka kuwaonyesha malaika namna anavyolipa kwa neno la alhamd. Mtu anaposema alhamdulillah, awaambia malaika, basi mjengeni nyumba na hiyo nyumba ipewe jina Baitul Hamd. Neema kubwa. Fadhila ya neno hili alhamdulillah ni neno kubwa. Kwa haraka haraka utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja katika fadhila za dhikri, neno hili amelitaja sana. Yeye Mungu mwenyewe kwanza ametuambia kumwambia Mtume Muhammad, waqulil hamdulillah, ewe Muhammad sema alhamdulillah. Kwa hivyo akiambiwa Muhammad sema alhamdulillah, ni sisi sote, kwa sababu laqad kana lakum fihim, kad kana lakum fihim uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo chema. Mtume kaambiwa aseme alhamdulillah, na sisi tuseme alhamdulillah. Akasema tena Allah, wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, sema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakujiwekea mtoto. Kisha akasema tena wasabbih bihamdi rabbika, na umsabbih Allah kwa hindi za Mola wako. Na akasema tena wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar, na umsabbih Mola wako kwa hindi zako, kwa hindi zake, bil ashiyi, jioni, wal ibkar, na usubuhi. Imekuja katika hadithi kuonyesha maneno kama haya au neno alhamid au alhamdulillah. Asema Mtume, at-tahur shatrul iman, utahara ni nusu wa iman. Walhamdulillah, na alhamdulillah, tamlaul mizan, hujaza mizani. Si mizani ya sukari, si mizani ya kupimia magunia ya maharage, si mizani ya kupimia viazi, ni mizani ya kesho ya yaumul qiyama, mizani yako. Sasa Mtume asema walhamdulillah, na alhamdulillah tamlaul mizan. Neno hili unapolikariri wewe wajaza mizani yako ya kesho yaumul qiyama. Jiulize kuanzia asubuhi umesema alhamdulillah mara ngapi wewe? Tamlaul mizan, inajaza mizan. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaani, subhanallah na alhamdulillah zote mbili zinajaza. Au Mtume asema au tamlau ma baina samai wal ardh, ma baina samawati wal ardh. Subhanallah na alhamdulillah ukizikariri zinajaza baina ya mbingu na ardhi. Sawa budha? Uliona neno jepesi eh? Nalitamka hata halichukui nukta mbili, shamaliza, lakini linakujazia wema ma baina samawati wal ardh, iliyomo baina ya mbingu na ardhi. Na katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, yasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, idha amsa, akiingiliwa na jioni, husema amsaina wa amsa almulku lillah walhamdulillah. Alikuwa akisema maneno haya Mtume, amsaina, tumeingiliwa na jioni, wa amsa almulku lillah, na imeingia jioni ukiwa ufalme wa Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, na shukurani za Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa idha asbaha, na akipambazukiwa, qala dhalika aidan, alikuwa akilisema neno hilo vile vile, asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah. Asubuhi na jioni twafaa tuyaseme. Wa kana idha awa ila firashi, na alikuwa akipanda katika furasha yake, yani kitanda chake, tandiko lake, apenduka ataka kulala, qala, alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi, shukurani za Mola ambaye at'amana, ametulisha sisi, wasakana, na akatunyesha sisi, wakafana, na akatutosheleza sisi, wa awana, na akatusaidia sisi. Fakam mimman la kafi lahu wala muawi lahu wala muwi lahu. Mtume alikuwa akisema maneno haya kuwa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulisha, aliyetunywesha na aliyetutosheleza na aliyetusaidia. Ni wangapi ambao hawana mwenye kuwatosheleza? Yani ikiwa wewe wategemea sanamu, huna mwenye kukutosheleza. Wategemea mtu, huna mwenye kukutosheleza. Wategemea pango, huna mwenye kukutosheleza. Wategemea nini? Jini, huna mwenye kukutosheleza. Mtegemee Allah, ndiye mwenye kukutosheleza. Ndio maana ya maneno ya Mtume wakafana. Kisha ndio akasema kumalizia kuwa mimman la mukafi wala muwi, hana mwenye kumtegemea. Imepokewa na Muslim. Na ikaja katika hadithi ya Abu Dharr asema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbi alkalam, ewe Abu Dharr, basi sikujulishi wewe kwa maneno yanayopendeza zaidi. Qal, asema faqultu, nikasema, ya Rasulullah akhbirni bi ahabbi alkalam, nieleze maneno yanayopendeza zaidi ila Allah ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahabba alkalam, hakika maneno yanayopendeza zaidi ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, subhanallah wa bihamdihi. Mtume amwambia Abu Dharr, neno linalopendeza kwa Allah zaidi ni mtu kusema subhanallah wa bihamdihi. Na akawahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul kalam, maneno mazuri. Akaulizwa ayul kalam afdal, ni maneno gani bora? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mastafahu Allahu limalaikatihi, maneno mazuri yalo bora ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amewachagulia malaika kuyasema, au liibadihi, au aliwachagulia waja wake. Subhanallahi wa bihamdihi. Haya ni maneno Allah amewachagulia malaika wanayasema, na amewachagulia waja wake wayaseme maneno haya. Mtume alipoulizwa alisema maneno ambayo ni bora Mungu kawachagulia malaika na akawachagulia waja wake ni subhanallahi wa bihamdihi. Mwisho Abu Huraira radhiallahu anhu asema ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie amesema subhanallah wa bihamdihi fi yaumi. Mtume alikuwa akisema kuwa mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi fi yaumin, katika siku, mi'ata marra, mara 100, basi ghufirat dhunubuhu, mtu huyu husamehewa dhambi zake. Wa in kana, japokuwa yatakuwa hayo madhambi yake, mithlu zabadil bahari, ni mfano wa povu la baharini. Ukawa na madhambi mfano wa povu lililojaa katika bahari, na wewe ukawa unalikariri neno subhanallah wa bihamdihi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja akayasamehe madhambi yote. Jamani, si tunazo dhambi tele sisi? Si tuna dhambi chungu nzima? Kwa hivyo tulikaririni neno hili Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi yetu hata kama ni mengi sana. Kwa haya machache au mengi, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie sisi ni wenye kutambua kuwa Allah ni Alhamid, na tuweze kumuhimidi Allah na tulete maneno kama haya ili tusamehewe dhambi zetu. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.